Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na bado tupo katika matimizo ya kufunga ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tutamalizia na timizo hili la mwisho ambalo ni muhimu, nalo ni walimatu al-urs, mwaliko wa harusi. Ndugu zangu Waislamu, alwalimatu ni chakula cha harusi, yuqaddimu lilmuhanniin, hutanguliza au huitoa kwa ajili kupongeza na kwa ajili ya kufurahika kwa tokeo zima la harusi. Nayo ni sunnatun mandubu ilaiha, ni jambo ambalo nzuri linapendelewa na ni sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman bin Auf hina tazawaja, pale alipotaka kuoa, akamwambia aulim, alika, fanya chakula cha mchana, alika watu walau bishati, japo mbuzi mmoja uchinja, walike watu. Na ijabatu da'wa lilwalima, na kujibu mwito au kuitikia wito wa mwaliko huu wa harusi ni vile vile ni sunna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha du'iya ahadukum ila walimatin ursi falyajib, atakapoitwa na kualikwa mmoja wenu kwenda kwa ajili ya shughuli ya harusi ya mwaliko, basi falyajib, aitikie na akubali, ahudhurie na aende. Kwa hivyo ni swala ambalo sio geni, ni sunna, ni jambo ambalo tukufu, kuonesha ni mapenzi na kuonesha umoja na kuonesha kwamba tokeo limetokea ni zito na ni zuri la halali, kulifurahika na kulitolea sadaka Waislamu maskini na wengineo wakahudhuria na wakahisi kwamba suala aliyoitiwa ni swala la harusi. Kwa hivyo ni jambo ambalo la ndoa la halali. Hii vile vile ni katika sunna na vile vile ni katika kupata malipo ikiwa utanuia kupata hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni katika matimizo ya ndoa kualikana japo bishatin, japo uchinji, japo mbuzi au kitu chochote utakachokujaliwa, alika ndani ya familia yako, majirani, ndugu, maskini, kwa mujibu wa nafsi yako. Wallahu a'lamu wa ahkam.